Wa kawaida nchini Kenya na vile vile matamshi ya Cleophas Malala kuhusu vyama tanzu katika muungano wa Kenya Kwanza. Tayari inaonekana matamshi yale yameshazua tumbo joto. Tutakuwa tunazungumzia naye mwenzangu Julius Masinde. Hata hivyo, nimpe nafasi Julius Masinde aweze kusabahi mtazamaji. Karibu bwana Julius.
Asante sana kwa kunikaribisha tena asubuhi ya leo ili tukaweze kuangazia masuala ya kitaifa katika mambo ya siasa na mambo mengine ya maendeleo. Kwa hivyo nawakaribisha wananchi wote wakaweze kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa kipindi.
Asante mtazamaji. Bwana Julius, nataka tuanze kabisa na rallies ambazo zimeweza kuratibiwa leo hii. Kiongozi wa mrengo wa Azimio Raila Amolo Odinga ameweza kutoa mwelekeo kwa wafuasi wake, wafuasi wa Azimio, kwamba basi wanaanza maandamano kuishinikiza serikali. Lengo kuu kulingana na matamshi ya Raila Amolo Odinga, lengo kuu ikiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha inarejea chini. Hicho ndo kigezo ama ndo sababu kuu ambayo ameweza kuzungumzia kwamba washikane na wafuasi wake waweze kuandamana. Leo hii maandamano wanapeleka jiji kuu la Nairobi. Tuweze kuzungumzia athari za yale maandamano, zile Azimio rallies. Je, unahisi kwamba zina athari zozote kwa uchumi? Zina athari kwa rais, serikali ambayo ipo sasa hivi, na athari zozote kwa mwananchi wa kawaida? Kumbuka Raila Amolo Odinga juzi ametoa mwelekeo kwamba wananchi waweze kususia baadhi ya bidhaa fulani, bidhaa ambazo anaamini kwamba labda ziko na mwambatano moja kwa moja na serikali ambayo ipo mamlakani ama uongozini. Mfano mzuri tu bidhaa kama niseme kwamba bidhaa ya mayai ambayo ameweza kuzungumza, na tukizungumzia bidhaa ya mayai, kumbuka ni bidhaa ambayo wafanyabiashara wengi sana nchini Kenya, hata yule mfanyabiashara mdogo nchini anajihusisha na ile biashara. Je, atakuwa na athari zipi ikiwa wananchi wataanza kususia?
Mheshimiwa Raila Odinga anafaa kutambua ya kwamba vijana wengi katika taifa la Kenya kwa sasa wamekosa ajira, na mojawapo ya bidhaa ambazo zinasaidia kuleta ajira kwa vijana ni uuzaji wa mayai, na mimi naongea kama muuzaji mayai, na nafikiri atakuwa na kibarua kigumu sana kuweza nishawishi mimi pamoja na kundi langu la uuzaji mayai ambao kwa kiwango kikubwa kuna wafuasi wake katika kile kikundi cha wauzaji mayai. Nafikiri atakuwa na kibarua kikubwa sana kutushawishi, kwa sababu kile ndicho kipato chetu pamoja na wengine wengi. Na nafikiri kama hii industry ya uuzaji mayai katika nchi ya Kenya huenda ikawa imewaajiri watu wasiopungua 30,000. Indirectly unaweza pata ni hata zaidi ya 100,000. Kwa hivyo anataka watu wale wapate wapi kazi, ama watafaa kosa kuenda kufanya hizo shughuli alafu kisha wafaidike kivipi? Shughuli zao za kila siku wataweza kufaidika kivipi? Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Odinga na malalamishi yake kuhusu mambo ya kiuchumi ambayo sisi hatuwezi kukataa, kwa sababu ndio taifa la Kenya liko katika hali ngumu ya kiuchumi kwa sasa, lakini vile vile sio taifa la Kenya peke yake. Na nazidi kushangaa kwa sababu miezi michache iliyopita, mwezi wa 5 6 mwaka uliopita, Mheshimiwa Raila alikuwa anaunga mkono matamshi ya Mheshimiwa Rais kwa wakati ule. Na wakati ule rais wa sasa Mheshimiwa Ruto alikuwa anatuambia gharama ya maisha imeenda juu. Wale ambao walikuwa wanamtetea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa ni Mheshimiwa Raila Odinga na kundi lake, wakisema ya kwamba gharama ya maisha haijaenda juu nchini Kenya peke yake, imeenda juu kwa sababu ya mambo ambayo serikali ya Kenya haiwezi kukabidhi.
Bwana Julius,
Na wakasema kwamba jambo moja kati ya hiyo ni ongezeko la bei ya mafuta katika soko la kimataifa. Ukiwauliza shida ilikuwa nini, walikuwa wanatuambia kwamba ni vile vita vya Ukraine na Russia. Sasa mimi nashangaa wakati huu ambapo wanatuambia kwamba wanataka kufanya maandamano kwa sababu ya vile vitu ambao wao wenyewe walituambia kwamba ilikuwa inafanyika kwa sababu ya vitu ambavyo haviko katika control ya serikali ya taifa la Kenya. Sasa Mheshimiwa Raila Odinga anafaa kujifikiria. Anaweza kuwa alikuwa na malalamishi kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu, Lakini sasa mambo haya mengine ameyaleta ili kuweza ku add flesh, yani kuongeza nyama katika yale mazungumzo yake, kwamba anapigania haki ya uchaguzi, lakini sasa ili kuwahusisha wananchi wote, ili akaweze kuungwa mkono, anatuambia kwamba amewaleta wananchi kwa sababu anataka kuambia serikali ya Mheshimiwa William Ruto ndio imefanya bei ya bidhaa ikaenda juu. Lakini mimi sikumbuki kama kwa siku moja, isipokuwa kwa mambo ya kuondolewa kwa ile subsidy, hakuna bidhaa hata moja ambayo bei yake imeenda juu kuliko ilivyokuwa wakati Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndio.
Asante. Nataka kidogo tuangazie swala la matamshi ya Cleophas Malala ambayo yanaonekana kuzua tumbo joto katika mrengo wa Kenya Kwanza. Mwenzangu Julius, mrengo wa Kenya Kwanza unajumuisha vyama tanzu vingi zaidi. Kuna chama cha Ford Kenya pale ambacho wengi wanaamini kwamba hiki chama cha Ford Kenya kimechangia pakubwa zaidi kuweza kuvuna ushindi katika uchaguzi wa Agosti 8 uliopita, na vile vile kuna chama cha ANC ambacho kimetokea katika kaunti ya Vihiga kiongozwa naye Bwana Musalia Mudavadi yule. Juzi Malala ambaye aliwania kiti katika chama cha ANC kaunti ya Kakamega, kiti cha ugavana, japo akaweza kubwagwa naye Fernandes Barasa ambaye sasa hivi ni gavana katika kaunti ya Kakamega. Basi amepewa nafasi ya SG katika chama cha UDA pale, na ametoa matamshi akizungumza kwamba si vema tuwe na vyama katika matamshi yake alisema kwamba tuwe na vyama vidogo vidogo wakati ambapo tuko na chama tawala nchini Kenya, chama cha UDA ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza, akisema kwamba ingekuwa heri, ingekuwa busara zaidi kwa hizi vyama tanzu, vyama vya Ford Kenya, ANC na vyama vingi tu ambavyo viko ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza kuweza kufold kujoin chama cha UDA nchini Kenya. Sijui utazungumza vipi?
Kwa mtazamo wangu, yule anaitwa Blue Eyed Boy wa Mheshimiwa William Ruto, kwa kiwango fulani ilikuwa inaonekana kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, lakini inavyoelekea nafikiri jukumu hilo ametwikwa Mheshimiwa Cleophas Malala.
Yes.
Na kazi kuu ya Mheshimiwa Cleophas Malala ni kuimarisha chama cha UDA. Kwa hivyo yeye aligombea kiti cha ugavana katika tikiti ya ANC. Alituambia kwamba alipokuwa anagura chama cha ANC, kiongozi wake Musalia Mudavadi alimpa idhini. Na mimi kwa maoni yangu, hiyo ni taswira ya mambo yatakavyokuwa mwaka 2027. Na ukiangalia tayari katika chama cha Jubilee, kiwango kikubwa cha wabunge waliosajiliwa, waliochaguliwa kwa chama cha Jubilee tayari wanamuunga mkono Mheshimiwa William Ruto. Ni kumaanisha ya kuwa chama cha Jubilee, ikiwa yale mageuzi ya uongozi yatafanyika, basi kitagura muungano wa Azimio na kuingia katika muungano wa Kenya Kwanza. Na iwapo hiyo itafanyika, basi chama cha Ford Kenya na chama cha ANC kitakuwa kimewekwa katika mtego, kwa sababu chama hiki cha Jubilee kinapokuja kinamhakikishia rais kwamba kina wingi wa wabunge katika bunge, na hivyo basi hatakuwa na tashwishi ya kwamba miswada ya serikali itapita katika bunge. Na chama cha ANC na chama cha Ford Kenya ambavyo ndivyo vyama tanzu, muungano wa Kenya Kwanza ulianzishwa baada ya chama cha Ford Kenya, ANC kukuja pamoja na chama cha UDA. Kwa hivyo vile vyama vitatu tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza kinajumuisha chama cha UDA, Ford Kenya na ANC. Basi kiongozi shupavu wa chama cha ANC amenyakuliwa na kufanywa nahodha wa chama cha UDA. Inakuambia kwamba hizo ni hatua za mapema kwamba mwaka 2027 pengine muungano wa Kenya Kwanza ukaenda katika uchaguzi kama chama kimoja. Kwa hivyo ni onyo ambalo lishapeanwa kwa viongozi hao wa chama cha ANC na wale wa Ford Kenya ya kwamba tunapoelekea mbele, Pengine atakayechukuliwa next ni Mheshimiwa Chris Wamalwa. Ambiwe wewe umekuwa katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya. Ikiwa hatachaguliwa kuwa CAS, basi apewe jukumu lingine ya kumsaidia Cleophas Malala kuwa naibu katibu mkuu wa chama cha UDA.
Katibu wa chama cha
Itakuwa inamaanisha nini? Chama cha Ford Kenya kitakosa walezi. Kinara ako katika bunge la taifa kama spika, na katibu mkuu anachukuliwa ameenda kazi nyingine. Kwa sababu saa hizi chama cha ANC kinara alishafanywa waziri mkuu na katibu mkuu ambaye yuko sio yule mtu shupavu vile, kwa sababu chama hiki cha ANC, na kama unakumbuka matamshi yake Malala wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja wa ile ambayo ilikuwa inaitwa Earthquake, alisema kwamba hata wakati wa uzinduzi wa Earthquake na Kenya Kwanza katika ukumbi wa Bomas, ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto wakati ule akiwa mgombea urais wa chama cha UDA alihudhuria ile hafla, kwamba ni yeye Cleophas Malala na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambao walijua. Secretary General aliitisha kongamano la kitaifa, lakini hakujua mpango gani unafanyika katika chama. Watu ambao walikuwa na siri hii kubwa ilikuwa ni Mheshimiwa Malala na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na mtu watatu akawa gavana wa Nairobi wa sasa ambaye ni Johnson Sakaja, ambaye baadaye aligura chama cha ANC na kuingia UDA ili akaweze kusimama kiti cha ugavana Nairobi. Kwa hivyo hii ni onyo ya mapema kwa chama cha Ford Kenya, ni onyo ya mapema kwa chama cha ANC kwamba tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, vyama hivi tanzu vinafaa kukunja jamvi vikaweze kuingia katika chama cha UDA.
Bwana Julius, tunapozungumzia pale, unahisi kwamba kuna athari zozote za kuvunjwa kwa vyama vya Ford Kenya na ANC? Kumbuka chama cha Ford Kenya ni chama ambacho ukija katika gatuzi la Bungoma kimeweza kushamiri zaidi, na hata wakazi katika kaunti ya Bungoma wanaamini kwamba wale viongozi waliotangulia hichi chama kimekuwepo, ni chama ambacho kimekuza viongozi mbalimbali. Sasa hivi kinaongozwa naye ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Unahisi kwamba labda ikiwa basi itatokea, maanake plans ambazo zipo na wengi wanahisi kwamba labda yale matamshi aliyotoa Cleophas Malala si matamshi yake, maanake ni katibu mkuu wa chama cha UDA. Chama cha UDA kinaongozwa naye Rais William Samoei Ruto. Wengi wanahisi kwamba yale ni matamshi ya Rais Daktari William Samoei Ruto kupitia Cleophas Malala kwa kuyazungumza, kuweka wazi kwamba labda hivi vyama tanzu Ford Kenya na ANC vianze kujitayarisha mapema zaidi kujiunga na chama cha UDA. Manake kulingana na matamshi yake Cleophas Malala, nahisi kwamba labda kujiunga pamoja kutafanya chama cha UDA kuwa maarufu zaidi nchini. Je, unahisi kwamba kutakuwa na athari zozote iwapo Moses Masika Wetangula atakubali kuvunja chama cha Ford Kenya? Je, reception unahisi itakuwa vipi katika wakazi wa kaunti ya Bungoma ambao wameienzi na wamekienzi zaidi chama cha Ford Kenya?
Maoni yangu ni kwamba taifa la Kenya linahitaji vyama vya kitaifa. Wakati wa vyama vya kikabila kuendelea kupata space katika nchi ya Kenya umepitwa na wakati, kwa sababu vyama hivi vya kikabila vinafanya watu wanakuwa wale tunaita semi gods katika makabila yao. Lakini ikiwa tutakuwa na vyama vya kitaifa, na mimi napenda sana kuongelea chama cha ODM ambayo kwa muda mrefu kimejaribu kuweka sura ya kitaifa. Kiongozi wa chama Mheshimiwa Raila Odinga kutoka eneo la Nyanza, katibu mkuu kwa sasa Mheshimiwa Sifuna kutoka katika eneo la Magharibi, naibu wa chama wa kwanza anatoka katika eneo la Magharibi, naibu wa chama wa pili anatoka mkoa wa Pwani. Na vile vile ukiangalia uongozi wao umetapakaa katika taifa la Kenya, na hakuna kwa wakati mmoja ambao utasema ya kwamba chama hiki cha ODM kimebaki sana kuwa chama cha mkoa wa Nyanza, kwa sababu ina viongozi waliochaguliwa mpaka katika eneo la Mlima Kenya, Katika kaunti ya Laikipia wako na viongozi waliochaguliwa kule, katika kaunti zingine. Kwa hivyo ni chama cha kitaifa. Chama hiki cha Ford Kenya, viongozi waliochaguliwa wanatoka wapi? Tukiuliza swali hilo, 90% ya viongozi waliochaguliwa katika chama cha Ford Kenya wanatoka kaunti ya Bungoma. Ile asilimia kidogo wachache katika kaunti ya Trans Nzoia na eneo la Magharibi, na tumekamilisha. Lakini katiba ya Kenya inasema ya kwamba vyama vya kisiasa vinapotengenezwa vinafaa kuwa na sura ya kitaifa. Kwa hivyo on paper katiba imesema tuwe na vyama vya kitaifa, lakini ukiangalia vyama hivi vinafungua tu ofisi kwa sababu ya kuweza kumeet ile inaitwa constitutional threshold. Wako na ofisi mahali fulani mahali fulani, katika kaunti 24 kati ya 27 wako na ofisi, lakini vyama hivi havina presence yoyote katika maeneo yale mengine. Hapo ndipo shida inavyotokea. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, tunahitaji vyama vikuu vya kitaifa ambavyo viongozi wetu katika eneo hili la magharibi wataweza kuingia na wachukue nafasi ya uongozi. Ikiwa chama hiki cha Ford Kenya kitavunjwa, basi tujue vile vile chama cha ANC. Already shaona katibu mkuu wa chama cha UDA ametoka chama cha ANC. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha UDA atoke chama cha Ford Kenya, ili tuweze kukua na chama kimoja chenye nguvu ambacho kitahakikisha ya kwamba taifa hili ama vyama viwili vitatu vyenye nguvu vitakavyohakikisha ya kwamba demokrasia katika taifa hili haviwi reduced kuwa tribal issues. Mambo ambayo yanajadiliwa katika chama yawe ni mambo ya kitaifa, ambapo sisi kama viongozi, kama wananchi wa eneo la hili la magharibi tunafaidika navyo. Sio kwamba tunaenda kufanya bargaining kwamba Bungoma ipate 30% ya serikali kuu. Bungoma ikipata 30% ya serikali kuu ama Ford Kenya ikipata 30% ya serikali kuu, ni kumaanisha zitakuja Bungoma. Je, makabila mengine ya 40 yatafaidika vipi kutokana na muungano ule wa vyama tanzu vya Kenya Kwanza?
Naam, kauli nzuri, ila nataka nikurejeshe mali kidogo mwenzangu Julius, tuje katika uchaguzi wa ama chaguzi za hapo awali. Tuangalie mfano mzuri mwaka 2017. Kulikuwa na mrengo wa Jubilee, kulikuwa na mrengo wa NASA. NASA ulikuwa unajumuisha chama cha ambacho sasa hivi chama cha Ford Kenya, kulikuwa na chama cha ANC, kulikuwepo chama cha ODM, ambapo nahisi umezungumzia zaidi ukitolea mfano mzuri chama cha ODM sikatai, lakini mimi kivyangu nahisi kwamba labda katika serikali yoyote, maanake hata wakati ule, wakati ambapo Raila Amolo Odinga aliweza kuwania katika uchaguzi wa mwaka 2017 alihitaji vyama kuweza kuhakikisha kwamba anapata kura. Mwaka sawia na mwaka 2022, mwaka jana ambapo uchaguzi umefanyika, Rais Daktari William Samoei Ruto amekuja akafomu chama cha UDA, kapata uungwaji mkubwa zaidi, niseme kwamba uungwaji mkubwa zaidi, ndio maana yake ukaona vile vile akatafuta vyama chama cha Ford Kenya na chama cha ANC, na wapo wengi wanaohisi kwamba labda chama cha Ford Kenya ukiweza kuangalia kiukweli, rais ama mrengo wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Bungoma ambayo ni kaunti ambayo kidogo chama hiki cha Ford Kenya kimeweza kunawiri zaidi. Rais Daktari William Samoei Ruto aliweza kupata uungwaji mkono zaidi, na ndiposa ikawa hata rais kwake kuweza kuibuka mshindi. Uhisi kwamba kuna na ama nikiegemea kidogo chama cha Ford Kenya katika gatuzi la Bungoma ni chama ambacho kimekuwepo. Kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa pale na wakazi wa eneo la magharibi ama katika kaunti ya Bungoma wanaamini kwamba hiki ni chama jamani, chama ambacho niseme kwamba kimekuwepo, tumekuwa tukiona viongozi wetu pale. Iwapo kitavunjwa, sisi nani atatuongoza? Maanake wakati ambapo wanavunja chama cha Ford Kenya, wanavunja chama cha ANC, ina maana kwamba wale wote ambao wamekuwa chini ya hivi vyama basi watamuunga mkono Rais Daktari William Samoei Ruto. Mwenzangu, ni kurejeshe tu nyuma kidogo ama kauli nimekuwa hapa na mwenzangu katika awamu ya kwanza ya Gumzo la Siku ambaye Samuel Juma ambaye alikuwa akisema kwamba Iwapo Ford Kenya itavunjwa na ANC, basi ina maana kwamba chama cha UDA kitakuwa kimemaliza zile protocols kuja kuingia. Ikitaka kuja Bungoma si lazima mtafute Moses Masika Wetangula. Alikuwa anasema ni kama njia ama mbinu moja ya kuweza kumaliza viongozi haswa kutoka eneo la magharibi. Huhisi kwamba ndivyo?
Mimi nataka kurudia ya kwamba tunahitaji viongozi ambao watakuwa na sura ya kitaifa. Ukisema ya kwamba chama cha UDA kinahitaji viongozi fulani ili kiweze kuingia katika kaunti ya Bungoma, ni kumaanisha ya kwamba viongozi wale, ile tunasema domain yao ni kaunti ya Bungoma peke yake. Hawezi sikika mahali pengine. Ukiwapeleka katika eneo la pwani hawezi sikika. Kwa sababu gani? Wamejifungia in a political cocoon katika kaunti ya Bungoma, na wamefanya hiyo ikuwe ni kama ni colony yao, kwamba mtu akitaka kutembea huko mpaka afanye negotiation. Ndiyo maana tunahitaji viongozi ambao wana fikra ya kitaifa, kwa sababu ndipo tukaweze kutoa kiongozi wa kitaifa, kiongozi atakayeongoza taifa la Kenya. Ni mpaka tukue katika chama cha kitaifa. Na kwa sasa ikiwa utaondoa chama cha ODM katika muungano wa Azimio, muungano wa Azimio haupo. Ikiwa utaondoa chama cha UDA katika muungano wa Kenya Kwanza, muungano wa Kenya Kwanza haupo. Huo ndio ukweli, ukweli mchungu ya kwamba katika taifa la Kenya kwa sasa chama kikuu cha serikali ni chama cha UDA, chama kikuu cha upinzani ni chama cha ODM. Na bila kuwa na usemi mbaya kwa kiongozi wowote, hivi vyama vingine ni vile vinavyotumika tu kuongeza namba, kuongeza idadi, lakini wale tunaita protagonist ni UDA on one side na ODM on the other side. Hivyo viwili visipokuwepo kwa sasa, hivi vyama vingine havitaweza kusurvive on their own. Huo ndio ukweli wa mambo, tusifichane kabisa. Kwa hivyo ni wakati ambapo chama cha Ford Kenya kinafaa kujua ya kwamba ikiwa kitaendelea kufanya Bungoma kati ya kaunti ya 47 kuwa ngome yake, basi hakuna mahali kitaenda. Ingelikuwa uongozi wa chama cha Ford Kenya una maono wa kuongoza taifa la Kenya, basi ungekuwa umefanya juhudi kuhakikisha ya kuwa wameingia katika maeneo mengine na kuweza kuchukua nafasi ya uongozi. Wakati chama cha ODM kilipata ushirikiano na chama cha Jubilee, ambayo kwa wakati huo Jubilee ilikuwa na uungwaji mkubwa katika maeneo la Mlima Kenya, chama cha ODM kilichukua ile advantage. Ndio maana wakawa wanaweza kupata MCA na hata wabunge katika maeneo ya Mlima Kenya. Lakini chama cha Ford Kenya kina kitu katika nafasi nzuri kwa sababu kimeungana na chama cha UDA, lakini hakina ile tunasema inaitwa ambition, ambapo kinaweza kuapproach viongozi wengine. Utapata tu viongozi katika kaunti ya Bungoma ndio wanaenda wanamuangalia fulani, huyu anaweza shinda hiki kiti, wanamuita. Hawafanyi vile vile katika kaunti zingine ambazo ziko katika nje ya kaunti ya Bungoma au mkoa wa Magharibi. Wangeenda vile vile wamwambie Mheshimiwa Sakaja, unajua wewe ni gavana wa Nairobi, wewe simama katika hii kiti na chama ya Ford Kenya. Washinde kiti katika capital city au katika kaunti ya Nairobi kama chama cha Ford Kenya, tutajua ya kwamba kuna intention ya chama hiki kutoa uongozi wa kitaifa katika taifa la Kenya. Ilivyo kwa sasa, hakuna mahali vyama hivi vinaenda. Kwangu mimi, wangejipanga mapema. Vile nilivyosema, ikiwa ni kuingia katika chama cha UDA, wafanye MOU na Mheshimiwa William Ruto kwamba mwenyekiti wa chama cha UDA atakuwa nani? Atakuwa kutoka chama cha Ford Kenya. Katibu mkuu akuwe wa ANC. Anaitwa nini, treasurer akuwe ni wa chama cha DP. Sijui nini, wakuwe ni wa Maendeleo Chap Chap. Ili uongozi wa chama cha UDA uwe ni wa vile vyama tanzu vya Kenya Kwanza, tuweze kujenga chama au vyama vya kitaifa vyenye nguvu na mawazo yanayo ambatana.
Mrengo wa Azimio utengeneze chama kimoja kikuu, mrengo wa Kenya Kwanza utengeneze chama kimoja kikuu. Tunapoenda katika malumbano ya kisiasa tujue ya kwamba it is this ideology versus that ideology. It is not this tribe versus that tribe. Hapana.
Nikurejeshe nyuma kidogo Bwana Julius, kauli ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ambaye ni mbunge kupitia chama cha UDA, ikiwa ina maana kwamba tayari chama cha UDA kiko katika gatuzi la Bungoma, gatuzi ambalo linaaminiwa zaidi kuwa ni ngome ya Ford Kenya, na amejitokeza wazi Didmus Barasa kukashifu hatua ya Cleophas Malala akisema kwamba si hatua nzuri, maanake mrengo wa Kenya Kwanza ndio uko na chama cha UDA ambacho kiko na wingi wa wafuasi wa ubunge katika ukiangalia katika mrengo wa Kenya Kwanza ukiweza kulinganisha na hivi vyama tanzu ANC na Ford Kenya, lakini akasema kwamba iwapo tunahitaji tutavunja hivi vyama, ina maana kwamba basi hata sisi jamii ya Mulembe, ina maana kwamba hatutakuwa na viongozi, hatutakuwa na chama ambacho tunaweza sema tuko na chama kama jamii ya Mulembe na huyu ndio kiongozi wetu ambaye atatupa mwelekeo.
Ndio. Ngome ya Ford Kenya. Ndio.
Uhisi kwamba labda mwenzangu, sikatai unazungumzia chama cha kitaifa, lakini mwelekeo, iwapo tutavunja vyama na hivi vyama mara mingi vimekuwa ni nguzo muhimu katika jamii ya Mulembe, uhisi kwamba jamii ya Mulembe itahisi kwamba imepotoshwa kidogo, imeachwa kidogo, wameiasi.
Semi za Mheshimiwa Didmus Barasa kabla ya uchaguzi mkuu wa 2022 ndizo zinafaa kuangaliwa, tulinganishe na semi zake wakati huu. Kwa sababu huyu Mheshimiwa Didmus Barasa ambaye alichaguliwa kwa chama cha UDA, baada ya uchaguzi mkuu yeye alienda kumfanyia kampeni za useneta mgombea kiti cha ubunge, cha useneta kwa tikiti ya Ford Kenya, ijapokuwa yeye mwenyewe amechaguliwa katika tiketi ya UDA. Na mimi nilisema wakati fulani ya kwamba tunaposema ya kwamba kaunti ya Bungoma ni ngome ya Ford Kenya, tuangalie mwaka 2017 wabunge 5 kati ya 9 walitoka katika chama cha Jubilee, sio mrengo wa Jubilee, chama cha Jubilee. Sawa sawa. Mwaka huu wa na wakati ule chama cha Ford Kenya kilikuwa na takriban wabunge 10 katika sura ya kitaifa. Mwaka wa 2022 chama cha Ford Kenya kimepata wabunge 4 kati ya wabunge 9, wabunge 4. Kwa hivyo tunavyosema ya kwamba ni ngome, je, ni ngome kwa njia gani? Kwa sababu gavana, seneta na mwakilishi wa kike wote wanatoka chama cha Ford Kenya. Katika MCAs chama cha Ford Kenya kilipata MCAs 20 kati ya 45. Kwa kweli tunaweza sema ya kuwa hii ni ngome yao. Kwa kweli tunaweza sema ya kwamba Vihiga ni ngome ya ANC. Nafikiri kuna maswali kadhaa ambayo tutahitajika kujibu hapo ili kuweza kupata ukweli kabisa. Lakini kulingana na mimi, hatuwezi tukasema ya kwamba 100% county ya Bungoma ni ngome ya chama cha Ford Kenya. Hatuwezi sema. Chama cha Jubilee kiliweza kuingia mwaka 2017. Chama cha UDA bila ku struggle kimeweza kuingia pia kikawa na wabunge watatu wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Na hii inakuonyesha ya kwamba kaunti ya Bungoma ni mahali watu wameanza kufungua mawazo, kwa sababu ingelikuwa ya kuwa tumepata wabunge 8 kati ya 9 katika chama cha Ford Kenya, ingelikuwa ya kuwa tumepata MCAs, kaunti ya Mombasa nafikiri ilikuwa na MCAs kati ya MCAs 40, 36 ama na 5 walikuwa chama cha ODM. Unaweza sema kaunti ya Mombasa, ingawa pia imedidimia kwa sababu kuna wakati kaunti ya Mombasa ilikuwa na 100% elected leaders kutoka chama cha ODM, lakini ule umaarufu pia umepungua. Kwa hivyo hatuwezi vile vile kusema kwamba kaunti ya Bungoma ni ngome ya Ford Kenya. Jambo hilo uchaguzi mkuu umedhihirisha ya kwamba si ukweli. Na hata vile vile ni kwa sababu wakati wa uchaguzi mdogo wa useneta mambo yote yaliangazia kiti kile kimoja peke yake, ndio kwa sababu ikawa pengine Wakaweza kunyakua kiti kile. Lakini ingelikuwa ni wakati wa uchaguzi mkuu, hatuko na surety ya kwamba ingeweza kuhifadhi kiti kile. Maoni yangu ni kwamba tunahitaji vyama ambavyo vina sura ya kitaifa. Ikiwa chama cha Ford Kenya kinataka kubaki kuwa imara, kifanye zile tunaita deliberate attempt. Je, katibu mkuu wa Ford Kenya ni nani? Ulimsikia lini akiongelea masuala ya Ford Kenya? Mheshimiwa Cleophas Malala hajekuwa katika ofisi ya chama cha UDA kwa mwezi mmoja, lakini he is the talk of the town. Wale makatibu mkuu wa vyama hivyo vingine wanafanya nini? Pia na wao wakaamke, waimarishe vyama vyao vikuwe vyama vya kitaifa, sio vyama vya kikabila. Ndio.
Asante, nimeshikilia kauli yako sana. Japo wapo mwenzangu wanaohisi kwamba we are heading to one party state.
We will not head there. Kwa sababu hiyo inahitaji marekebisho ya kikatiba ili kuweza kutupeleka mahali pale. Lakini mimi ninajua ya kwamba chama cha ODM hakiwezi ungana na chama cha UDA. Kwa hivyo we will not be in a one party state. What we need ni tunahitaji vyama vyenye nguvu. Vyama vyenye nguvu, vyenye sura ya kitaifa.
Lakini tayari kuna chama cha ODM kina nguvu, kina sura, tayari kuna chama cha UDA kina nguvu, kina sura. Na kumbuka pia kuna uhuru wa vyama nchini, mwenzangu Julius. Huoni kidogo hatari tu, manake mimi bado naegemea kwa jamii ya Mulembe. Ikivunja ikifold, sikatai wataingia pale, lakini mara mingi jamii ya Mulembe, na kumbuka juzi nafikiri hapo nyuma kidogo pamekuwepo na Western, niseme Western Caucus, kuja pamoja kwa wabunge kutoka eneo la Mulembe, jamii ya Mulembe ama jamii ya Magharibi, kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta umoja. Hata kama kuwe na chama kutoka eneo la Magharibi, basi tuwe na chama kimoja chenye nguvu zaidi eneo la Magharibi, ndipo tuweze kuleta umoja katika jamii ya Mulembe.
Kuleta umoja ni jambo la busara, na tunahitaji huo umoja ili tukaweze kupigania nafasi yetu katika ngazi ya kitaifa. Lakini umoja huo hauwezi letwa kwa sisi kuwa na vyama 25 ambavyo havina misingi ya kitaifa. Kama tunataka kuleta umoja, na mimi nilisema kabla ya uchaguzi mkuu uliopita, bado nashikilia hiyo kauli. Kama tunataka kuanzia kwa umoja wa viongozi wa eneo la magharibi, basi tuwe na chama kimoja. Kikiwa chama kimoja ndio tuhakikisha ya kwamba kimenyakua viti, inamaanisha ya kuwa katika eneo la magharibi peke yake chama hicho kitakuwa na wabunge zaidi ya 30. Kikiwa na wabunge zaidi ya 30, tumejiweka katika nafasi ya kuweza sasa kufanya ile inaitwa negotiation na vyama vingine. Na pia inatupea nafasi nzuri ya kuweza kupenyeza, kwa sababu tukiwa na eneo la magharibi wabunge 30, tutapenyeza tuingie katika mkoa wa Rift Valley tupate wabunge wengine watano, kwa sababu chama kimekuwa na nguvu. Vile vile katika mkoa wa Pwani, katika eneo la Nairobi ambapo tuna wafuasi wengi kama eneo la magharibi, watu wengi sana kutoka eneo la magharibi wanaishi katika jiji kuu la Nairobi. Tuna nafasi nzuri ya kuweza kupata wabunge katika maeneo yale. Tuna nafasi nzuri ya kuweza kupata hata gavana na seneta. Lakini wewe niambie ukweli wa mambo, ingelikuwa Mheshimiwa Johnson Sakaja aligombea kiti cha useneta kwa tikiti ya ANC, angeshinda uchaguzi mjini Nairobi? Angelishinda uchaguzi? Na yeye aligundua kwamba ni vigumu sana kushinda uchaguzi kwa tikiti ya ANC, ndio maana akavuka sakafu akaingia chama cha UDA. Alijua chama cha UDA kina uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya, ambapo kuna wakaazi wa eneo hilo ambao wako huko, kina uungaji mkono kwa asilimia kutoka katika eneo la magharibi ambapo wakazi hao wanakaa katika mji wa Nairobi. Na vile vile akajua ya kwamba yeye akiwa ni mtu mwenye asilia ya eneo la magharibi, basi akisimama na chama cha kitaifa ana nafasi nzuri ya kupata kura nyingi za watu wa mkoa wa magharibi ambao wanaishi mjini Nairobi. Na hivyo ndivyo sisi tunahitajika kufanya. Ikiwa tutapata chama kimoja Kama wanaona ni vigumu kuingia katika chama cha UDA, basi vyama hivi viwili ambavyo ni tanzu katika muungano wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Magharibi, kwanza vifunganywe pamoja, tuwe na chama ambacho kinawakilisha watu wote katika mkoa wa Magharibi. Sio kwamba tuseme chama cha Ford Kenya ni cha Bungoma ama Trans Nzoia na chama cha ANC ni cha Vihiga ama Kakamega. Hapana. Ikuwe ni chama kimoja ambacho sisi tutakiembrace. Kama vile vile watu katika eneo la mkoa wa Nyanza wameembrace chama cha ODM. Sio ya kwamba chama hicho ni cha pale, lakini wote wamekifanya kikawa ni kama ni chama cha kutoka eneo la Nyanza. Vile vile sisi tuna nafasi. Ndio maana mimi nikasema kwa maoni yangu, vyama hivi ambavyo viko katika serikali chini ya uongozi wa chama cha UDA vingefanya vile vile kuhakikisha ya kwamba wananchi wa eneo la mkoa wa Magharibi wamekumbatia chama moja imara. Sio hapa tuko na ANC, hapa tuko na Ford Kenya, ODM wameingia wakakula sehemu nyingine, UDA wameingia wakakula sehemu nyingine, hatujulikani mahali tuko. Hatujulikani. Na hii ni kwa sababu hatujapata kiongozi ambaye anapeana mwelekeo uliothabiti. Wale watu ambao leo wanazunguka wakipanda majukwaa, wakija hapa na katika vyombo vingine vya habari wakikwambia kwamba wako chini ya Papa wa Roma. Ukweli wa mambo, ikiwa leo Mheshimiwa Moses Wetangula atasema mimi nimekubali tunavunja hiki chama tunaingia UDA, kesho wote watamuunga mkono, kwa sababu wanajua sipomuunga mkono wako katika nafasi ya kupoteza mahali wanapotengeneza unga wao. Kwa hivyo ni wakati ambapo Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula wanafaa kujiita katika chumba kimoja, waende wakae na majadiliano ya masaa kadhaa na kutathmini mwelekeo wa vyama vya kisiasa katika eneo la Magharibi. Na ikiwa watatoka na suluhisho ya kwamba ni wakati kuwe na chama cha kitaifa kitakachoweka mzizi katika eneo la Magharibi, basi watakuwa wametoka kutoka ile tunaita tribal kingpin na wamekuwa statesmen ambao watahitaji kuheshimiwa katika taifa la Kenya.
Kauli yake nzito Bwana Julius Masinde. Julius, labda sababu ya muda naona umetupa kisogo, labda kauli yako ya mwisho kwa mtazamaji wako.
Mimi ningependa kuomba tena kwa mara nyingine ya kwamba hivi leo na masiku zinazokuja, Mheshimiwa Raila Odinga ametuambia kwamba safari ya maandamano kuelekea Ikulu imeanza. Na nilikuwa mahali fulani katika eneo la Magharibi juma lililopita wakati akitoa tangazo hili, mahali ambapo wanaungwaji mkono sana, na mimi nikawa ninawaambia wale ambao tuliokuwa nao pale ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga, vile nilivyosema, kabla ya uchaguzi mkuu aliungana na serikali iliyokuwepo ya kwamba tuko katika nafasi ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anahitaji kupewa muda kutengeneza uchumi kwa sababu ya athari za COVID, kwa sababu ya athari za vita vya Ukraine. Na mimi nataka kumuomba Raila Odinga kwa ile kauli aliyofanya kabla ya uchaguzi mkuu uliopita ya kwamba vile vile Mheshimiwa William Ruto amechukua hatamu za kuongoza taifa la Kenya wakati taifa linapotokana na jangwa la COVID, wakati ulimwengu bado unashuhudia zile effects za vita vya Ukraine na changamoto zingine ambazo zimeleta recession katika ulimwengu, sio katika taifa la Kenya peke yake. Kwa hivyo mimi ningemuomba Mheshimiwa Raila Odinga ampe nafasi ya mwaka huu Mheshimiwa William Ruto ang'ang'ane na shughuli za kufufua uchumi wa taifa la Kenya. Na ikiwa itafikia kilele cha mwaka huu kama Mheshimiwa William Ruto hajafanya hivyo, basi mimi nitaungana naye katika maandamano mwaka ujao kuhakikisha ya kwamba bei ya bidhaa imerudi chini, kuhakikisha ya kwamba wananchi wa taifa hili wanafaidika na uongozi ulioko mamlakani kwa sasa. Lakini kwa sasa miezi mitano baada ya uchaguzi mkuu, mimi namuomba Mheshimiwa Raila Odinga ampe nafasi Rais wa Jamhuri aweze kung'ang'ana na ufufuzi wa uchumi, kwa sababu maandamano ambayo yanaitisha yatawafukuza, yataleta tashwishi kwa wale watu ambao wanafanya investment, wanafanya biashara, italeta uoga, na hivyo basi kutadororesha zaidi uchumi wa taifa la Kenya. Kama mzalendo mpenda amani na ambaye amepigania haki za wananchi wa Kenya, Mheshimiwa Raila Odinga asitishe mambo haya kuandamana, kulingana na mimi, mpaka mapema mwaka ujao. Ikiwa mambo haya ambayo Rais William Ruto aliahidi hayatakuwa yametimia, basi kutakuwa na sababu ya kuweza kufanya maandamano yale. Hiyo ndio kauli yangu kwa siku ya leo.
Asante sana mtazamaji, asante kuweza kujumuika nasi. Nimekuwa naye mgeni wangu studio Julius Masinde, ambapo tumekuwa tukizungumzia masuala mbalimbali tu. Hata hivyo, naomba kutia kikomo pale. Asante mwelekezi wetu Kelvin Kibet, langu jina ni Ayub Nyongesa. Kwa heri.